Tumefika hapa Micheweni, tunataka tuzungumzie historia namna gani Micheweni na ilikuwaje mpaka jina hili la Micheweni, lakini nini hasa ambavyo ni vya kushangaza na kustaajabisha hapa, lakini vipi ambavyo ni vizuri zaidi ambavyo wewe unaweza ukajifunza, na mpaka sasa viongozi waliopo madarakani wamekuwa wakichota na kuendeleza haiba hii nzuri zaidi. Niko na mzee wangu hapa ambaye yeye ndiyo mwenyeji wetu kwa siku ya leo kutoka hapa Micheweni na tunazungumza naye moja kwa moja. Mzee wangu, hongera sana kwa majukumu na karibu sana kwenye mazungumzo yetu. Karibu sana.
Asante sana.
Sawa, mimi mzee, nachotaka kwanza nifahamu eneo hili hapa tulipo panaitwaje, lakini nataka nijue hasa historia ya Micheweni ilikuwaje huko nyuma, Micheweni palianzia wapi? Karibu tuambie kwanza, wewe ni mzee nani na utupe hiyo historia.
Kwanza sina budi kutoa shukurani kwa Mwenyezi Mungu na mtumewe, alafu pia nitoe shukurani kwa kuweza kunikumbuka nyinyi waandishi wa habari, ukasema mwaja kwa mtu mzima kama mie au mkongwe nimesalia, maana si wengi tena waliopo. Ndugu mtangazaji, kama ulivyosema kwamba mimi ni mzee na ni kweli umefika ndipo, kwa sababu ni mzee ambaye nililelewa ni babu aliyekaa ulimwenguni zaidi ya miaka 100. Kwa hivyo mtu aliyelelewa ni mkongwe apata mengi makongwe.
Ewa.
Si sawa na hivi sasa. Ukifuatana na kijana akwambia usifuatane naye huyo mbocho. Ndugu mtangazaji, kwanza nikwambie mie jina langu. Jina langu mie, jina langu naitwa Dawa Juma Mshindo.
Mzee Mshindo.
Dawa Juma Mshindo. Mshindo Dawa, Dafaki, Faki Makame, wa Makame Kirume, wa Kirume Makame.
Mshindo Dawa. Micheweni ilianzia wapi?
Micheweni kwanza, neno Micheweni. Hawa leo mkuja. Micheweni haswa siyo jina lake. Hii ikiitwa Michawini hii.
Michawini. Kwa nini Michawini?
Unanipata. Unanipata udhu. Hao waliokuja mwanzo hapa ni watu ambao walikuwa wakikimbia vita, sijui vita vya pili vya dunia, sijui vipi, wakaja wakaegesha likiitwa pasa muda huo, lakini sasa hivi tunaita mashua au majahazi. Wakaegesha kiuyu Mbuyuni. Walikuwa watu 7 kwa 14. Kila mtu alikuwa na mwenziwe, yaani mkewe. Wakati huo ukemwitu wote huu hakuna mahali panapokijumba pahali. Watu wale wakafanya safari katika kutafuta mahali panapo maji matamu wafanye makazi. Walitoka wakatatalika na mwitu we mpaka wakaja zao wakafika hapa Micheweni. Hapo pana mahali paitwa Shimoni au panapo soko hapo. Wakatembea tembea wakaja wakakuta pango, sisi tukiitwa panga, ipo hapo sasa hivi yaitwa panga ya wafu. Panga hiyo ndio waliopata maji matamu ya kunywa, ikabidi wakakaa wakafanya makazi. Walipofanya makazi, kitu cha mwanzo walichofanya walijenga huo msikiti. Huo msikiti kule umati ujao wa ukuta. Ndugu mtangazaji, wanisikia uzuri eh?
Nakusikia uzuri.
Wakajenga huo msikiti, wakachimba na kisima kile kilichoandamana na msikiti kile. Nataka unisikilize vizuri.
Barabara kabisa.
Wakajenga msikiti huo. Hewe vile vya kufahamu kwangu, hewe mkubwa vile. Ulikuwa mdogo na ulikuwa una shimo.
Msikiti huo.
Huo msikiti ukiterenka hapo. Sasa walipokusha chimba kisima, ikabidi kule Pangani wakahama, wasichote tena maji ya kutumilia. Sasa wakawa mpanga ya kuoga. Sasa basi kilichofanyika, akifa mtu wakichota yale maji yale, akaosha yule maiti, ikagozwa jina, ikaitwa Panga ya Wafu.
Kwa hiyo historia ya Panga wa Wafu ilikuja baada ya wao kuchota maji yale kuwa wanakoshea maiti.
Wanakoshea maiti. Ikaitwa Panga ya Wafu. Wanipata uzuri mtangazaji?
Tuko sawa.
Haya. Sasa ukisema anda wapi, anda hapo Panga ya Wafu, ni hiyo panga hiyo hapo. Na mpaka leo hii ukifika utaona na vizingiti ambavyo kwa ni miguu walio wakiika vitungi vyao, maana vikiitwa vitungi kama vile ushakunapo Mbezi kutaje ukuno
Wapi?
Wapi kule kule kulimwako mpunga Mbeya kule
Kyela.
Kyela. Vile si kuna wale wanawake wanaofinanga vitungi vya tukauza, hata mimi nacho nikichukua. Sikia.
Enzi hizo.
Mwaka 82. Mwaka 82 kichukua, maana kwa mwenyekiti wa shirika.
Enzi.
Alafu wajumbe wa kamati kuu. Haya. Sasa wakakaa hapa. Sasa kukaa hapa bado hapajapewa jina.
Lakini mwanzo Michawini.
Hapana. Ngoja, hapajapewa jina. Pataka kujapewa jina hapo watakapokuja fanyia hivyo vituko. Maana utibabu wakawa watoka watu mbalimbali wakija wakitibiwa hapa wakapata wakabesa. Sasa wakapaka jina pakaitwa Michawini. Wenda wapi? Andatibiwa huko hapo Michawini. Wakitoka sehemu mbalimbali, Monka Mandume wapi, pakaitwa Michawini
Michawini
barabara.
barabara.
Sasa baada ya kumalizika umati ule, ndipo sasa ukaja utaalamu pakaitwa Micheweni kiutaalamu, kwa sababu kwa mfano majina ya kujitokeza hayo sasa, majina ya kujitokeza, maana majina ya kutokeza yafuata kile sana, hufuata kile kitendo.
Micheweni. Kujitokeza.
Kwa mfano kama hivi sasa utaambiwa wenda wapi? Enda mdomoni. Mdomoni kwani? Kwa China.
China wanani Wahaji.
Ilikuwaje China hata wapate mduko baharini loko? Ukifuga majongoo na wao ndo walokuwa wahitaji wakubwa majongoo. Sasa napinda mdomoni kwani? Kwa China.
Kwa China. Lakini historia yako kutokana na ufugaji wa majongoo.
Ndio majina kujitokeza historia yake majongoo. Sasa kwa maana hiyo akawa sasa jina mimi ni Micheweni, lakini jina rasmi Michawini. Na hii Micheweni, ndugu mtangazaji, nataka unisikilize vizuri.
Naam.
Hii Micheweni ndio mji wa mwanzo Mkwelevyo, kusijawa Shumba, kusijawa Kiuyu, kusijawa Maziwa Ng'ombe, kusijawa Wingwi, kusijawa Kwale. Wanieleze wanipata mtangazaji hii kwambia, maana neno kusijawa ni Kiswahili sanifu hicho.
Kiswahili cha ndani
Maana kusijawa Maana kenye sasa usema kabla.
kabla ya kuwa. Vitu gani vilikuwepo ambavyo mnasema hivi tulikuwa tunavitunza kama asili yetu sisi wana Micheweni?
Vitu vya asili ambavyo kwa kweli ili uijue Micheweni ni huo msikiti.
Kwa hiyo cha kwanza msikiti.
Kule hivyo. Cha kwanza ni huo msikiti, la pili ni ilo pango barabara, ya tatu ni hapa tulipo.
Kwa nini hapa tulipo?
Hapa tulipo paitwa Nkingiko.
Maana yako?
Maana yake nkingiko wazee walikuwa wakikinga mambo, maana kwa jabala huko sasa wakija wakakugonyaji kwa kujua kugonya, kuwiza je kujua Mama yangu wakija wakawiza, maana utamaduni wa ulivyo
Kugonya. Sifahamu. Kama kufanya mambo ya asili, kutambika.
mambo ya asili. Sasa hapa palikuwa pana neno likiitwa nzibu.
Nzibu.
Sasa kukitaka kuja bala huko wenye wao wakija wakatandika, wakafanya matandiko
Wakatambika, Au wanakuja kugonya.
Waje kuja kugonya.
Kwa hiyo hapo ni maeneo matatu: msikiti, pango na hapa ambapo sehemu matambiko yalikuwa
Na huko kuna mahali kwaitwa Kilindi.
na Kilindi.
Maana ya Kilindi nini?
Kilindi kama chemchem.
Bandarini hapo, lakini huko nako kulikuwa kukio kuna tandiko. Sasa hiyo Kilindi maana Kilinde. Kilindi, Kilinde.
Kwa Kilindi ni jina la asili kabisa ambalo sasa ukileta kwa Kiswahili chake ndo Kilinde.
Kilinde. Kwa sababu mtu mwenye rangi mbili hakenda huko.
Ala. Kwa hiyo kumbe bado mambo ambayo yalikuwepo. Kwa kumbukumbu zako sasa, umeniambia una umri wa miaka 82 sasa hivi.
Ndio.
Tambiko la mwisho kufanyika umewahi kulishuhudia au umewahi kushuhudia baadhi ya matambiko au wewe mwenyewe kushiriki?
Wanichakua. Sisi hapa tandiko la asili ni pungwa.
Pungwa maana kama watu wanavyopungwa kawaida au
Pungwa maana tukiita uganga. Sasa kwa Kiswahili sana inaitwa kumwaya. Usikie?
Leo unanipata leo? Unanipata
Kumwaya kwa sababu miji yote hii barabara vitu vyo vya asili ni iliyokumwaya. Sikia, ushapigwa uganga kiuyu, au ushapigwa uganga maziwa ng'ombe, au ushapigwa uganga mjini Wingwi, ushapigwa uganga mjini Shumba. Uganga haujapigwa. Haya, uganga upigwe Micheweni. Sasa Micheweni ndio pa mwisho waje ukipigwa uganga kwa kusafirishwa majini kwenda wao.
Kwa kwenye uganga huo wewe umewahi kushuhudia au kushiriki?
Yeah. Mara moja au mbili. Mara moja au mbili. Kaniuliza kushiriki mara moja au mbili.
Na vitu gani vya msingi hasa mlikuwa vitu vya muhimu ambavyo mlikuwa mkishiriki kwenye swala hilo la kufanya tambiko au kufanya hizo mila za kupungwa na nini, vitu gani vya muhimu ambavyo mfano nimesikiliza story ya simulizi ya Kiuyu, watu walikuwa wakienda pale kutambika ng'ombe na nini, nyinyi mlikuwa mnatumia nini hasa?
Hayo mambo ya ndani. Hayo mambo ya ndani kabisa.
Kwa hiyo bado siri ni siri, yanakuwa ni siri.
Lakini mambo ya ndani hayo. Kwa sababu wewe utakuja sema kwamba yule babu hashikiki. Mambo ya ndani hayo. Kweli hapa sana kilichokifanywa hapa, kwa mfano kama tuseme ni wakati wa kiangazi barabara. Sasa watu wakipiga ile pungwa kwamba wategemea kuja nyesha mvua. Sasa katika kunyesha mvua, ukishakupiga ule uganga, ile siku ile ya mwisho ya kumaliza, akichaguliwa mtu haijanyesha mvua, akapewa mbegu pale, akapanda pale pale, ni hapo pana huitwa ntengo, manake pana gogo hapo linyoshwa linaitwa ntengo hapo. Akipanda pale sasa, akishapanda ndio mwapata ruhusa na nyinyi mwapanda mashambani mwenu. Msikiaga?
Na alikuwa akipanda inaota hapo hapo au au inachukua muda?
Apanda kwa kuchukua kwa kupata siku tu.
Ule hauoto mpaka mvua inyeshe yani.
Kwa hiyo dhana ya wachawi ilikuwa inatoka kwa watu, lakini nyinyi wakazi wa kawaida mlikuwa kwa sababu mtu amepona kafanyiwa dawa, sisi kwetu ni kama baraka, ndo mila inavyotakiwa.
Basi.
Lakini sasa kwa hivyo sasa mimi swala langu, nyinyi wenyewe ili mlikuwa mnachukuliaje ile watu wa Micheweni bwana ni wachawi kutokana na hivyo na hivyo? Kwenu hiyo ilikuwa iwasumbui?
Ile ilikuwa haisumbui kwa sababu ilikuwa njina. Nakwambia hii Micheweni inkuja baada ya umati ule kushamalizika, sasa ni umati mpya hapa hivi sasa kwa jina la kuvua paitwa Roho Mbaya, lakini jina rasmi ni Nkingiko, maana Nkingika mambo
Kingiko, sehemu watu wanakochota vitu.
Nkingika mambo, Nkingika balaa isifike humu humu, hamukingia hapo mzungu humu. Mzungu ukimtambua, enzi za wazungu za Kiarabu hizo hakingia hapo mzungu humu.
Tukiwa tunamalizia, vyakula gani vya asili vilikuwa vikipendwa kutokea huko mpaka sasa hivi vinapendwa?
Ama leo kunsema leo kunsema kwanza neno mchele ilikuwa ntunu, sivyo?
Kwa nini? Kwamba
Mchele manake wali ilikuwa ntunu, ni mpaka watu wanaokwenda lima bondeni huko, na ulikuwa ukitumika siku hizi tatu, sikukuu na sikukuu na sikukuu, maana sikukuu ya Ramadhani na sikukuu ya sita na sikukuu ya mfunguo tatu.
Wali tatu. Mfungo wa tatu.
Lakini vyakula vilivyokitumika vya asili: mtama, uwele, kunde, fiwi, choroko, matango.
Matango.
Ukwelevyo
Fiwi yapo? Fiwi ipo mpaka sasa?
Fiwi haipo, choroko, muhindi, hiyo ndivyo vitu vilivyo vikitumika hivyo. Na vitu hivyo sana, kitoweo chake ilikuwa watu wakitoa maziwa ndio kwanza. Ukasikia huku watu kada siku nguvu, wakilia nguvu baada ya nguvu, maana ni kama nguvu na maziwa ni nguvu. Nikuelewa hivyo. Haya, maziwa au asali. Lakini hebu sasa tembea utakuta nyumba ino chupa ya sandi inolalavye.
Nyuki tu hawana. Nyuki hawana, asali itapatikana?
Je, haya, je, sandi.
Hata samli na yenyewe ni hamna.
Hakuna nyumba iliyokuwa haikilala sandi. Ndiye kufahamu kwangu, asubuhi baba akisharudi msikitini kulikuwa kuna bia ilo, maanake ile mikungu ile ikiitwa bia.
Mikungu.
Sasa watiliwa mule wakorogewa, wakorogewa samli na asali, wakorogewa viwambo, haya funga mwili, hukubali kutoka nje mpaka ushekunywa lile.
Mpaka ufunge mwili kwanza. Funga mwili.
Funga mwili, watoka pale nje. Sasa ukienda baharini ukiomba Mungu kuje mvua, sasa ili ile mvua ikutose wewe utoke moshi. Lakini sasa nitukubwa manyoto mawili tu njongoje kitandani hapo. Ukwelevo?
Yeah.
Kubwa manyoto mawili tu njongoje kitandani, kwa sababu hana kinga, hana kinga.
Anaumwa homa kali.
Leo ntukunywa uji nzambi. Ukwelevo? Uji nzambi.
Lakini zamani uji wa mtama mnakunywa, ugali wa mtama mnakula.
Uji nani kwa kujanwa uji ukikubali watu kutoka tanje.
Siku hizi ni mambo ya chipsi, baga.
Amewasikia tu. Vipi, lete mafuta tu, watu hawajapika kwa mafuta. Pataponwa? Pataponwa.
Hapaponi.
Sie tukipiga tukenda wete kwa mguu kabla hakujaja gari huko.
Kutoka hapa
Hela hakujaeleweka kwamba kutafika gari huko.
na mnaenda na kurudi.
Kwenda kwa na kurudi. Ulevyo. Hapa saa 9 za usiku mwatoka mwenda zenu kule, ikifika saa 2 mshamaliza shughuli zenu. Sasa Mtu hapa saa 7 kashafika usikia wote si mbali hivyo, kasharudi kwa maguu hivi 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 maguu hivi.
Na kesho tena saa 9 Wewe ukitoka unafunga mwili.
Na kesho tena. Nafsi yangu nilikuwa nikitwikwa pakacha ya tambu.
Tambu ni nini?
Tambu ilikuwa ni uraibu maalum wa kitafuna. Tambu na tumbaku na chokaa au magadi. Sasa tukiuza umo Umole umo Chwale umo wapi umo.
Kwa hiyo mnabeba siku ya soko, unabeba vitu unaenda navyo.
Ubebe siku ya soko wapishwa tu ile tenga ya tambu, wafuatana na mzee mwenda kuuza huko. Hakuna gari.
Ndio ilikuwa ni mguu mguu.
Ilikuwa ni mguu mguu. Sasa lakini leo mtu kutoka hapa akenda hapo ofisini ati mbali kwa kwempa pikipiki au letwaje au Honda, akwambia
Honda sitaki mimi.
Hadi apate gari.
Lakini nyinyi mmepitia mengi.
Wapi bwana?
Hii funga mwili wajukuu wako umewafanyia sasa hivi wanafunga mwili?
Funga mwili kwanza mimi sikuipata hiyo asalinga, sikuipata hiyo salinga lau hiyo sali. Sasa wanapata pahali gani wangu hapo kwamba ngojani kwanza twasuka. Pahali gani pasukwapo? Watu wakasuka hivi wakapata sanli wakapika.
Hapana.
Hakuna sanli, hakuna asali, watakafunga mwili wa.
Nikushukuru sana. Najua tumepata historia nzuri sana. Asante sana, Mwenyezi Mungu akubariki. Vijana wenu tena tuombeeni baraka.
Basi haya.
Tunashukuru sana kwa historia hii nzuri ya Micheweni ambayo kweli tumejifunza mambo mengi.
Sasa Na tahadharisheni na mambo matatu. Sikunipata?
Nakupata vizuri.
Kuna mtu aitwa Ati, wa pili aitwa Nasikia, wa tatu Siji.
Ati Nasikia, Siji.
Ati, Nasikia, Siji. Sasa mambo hayo matatu yote ndani yake hamna ukweli. Barabara.
Barabara.
Maana kamkuja kwambia fulani yu hivi yu hivi yu hivi, akutia aibu.
Nasikia.
Lakini ukishamwambia ushakwambia lakini usijesema. Sasa wewe ndasema. Sasa akikuuliza yule anambia siji, mimi nasikia vivyo. Sasa ati siji nasikia.
Nasikia.
Mambo ya matatu. Ni waandishi wa habari, Mwenyezi Mungu awasaidie imani yenu.
Inshallah, amin.
Na maisha marefu.
Amen.
Katika kukaa duniani.
Amen.
Nachowaomba, naomba kwamba mutulee kwa vyema tu.
Naam, baada ya kupata mazungumzo hayo mazuri kuelewa historia ya Micheweni na sehemu zake, tumezungumza mengi sana kwa mapana ikiwemo tamaduni, lakini pia mila na mambo mengine ambayo yalikuwa yakitendeka, na yepi yalikuwa ni mazuri yakichukuliwa kama kijiji, na yepi yalikuwa ni katazo ambayo kama kijiji wao hawakuyapenda na hawakuyafanya kabisa kutokana na mila na desturi na tamaduni pia za eneo hili. Tumeambiwa eneo hili pia lilikuwa ni maarufu zaidi kwa sababu watu wengi walikuwa wakija hapa kwa ajili ya kufanya matambiko, lakini pia kufanya kuomba na vitu vingine vinaenda vizuri kabisa. Kutokea hapa Micheweni, mimi ni Johnson Daba na hii ni Sajuki Online TV.